Naomba tupige makofi kama ishara ya kumkaribisha mgeni rasmi. Let us put together our hands as a sign of welcoming our chief guest. Kwa mara nyingine tena niwakaribishe kwenye ukumbi huu wa Kituo cha Makumbusho ya Taifa. Jina langu naitwa Bernard Mukasa, ndiye nitakuwa mwendeshaji wa shughuli hii, lakini niwakaribishe sana wote kwenye shughuli hii iliyoandaliwa na TAWBA. Baada ya muda mfupi tu tutaelewa kwa kirefu kabisa TAWBA ni nini, ambao leo wanatuambia Doing Business in Africa, Making Global Impact. Lengo ni kuhamasisha uwekezaji ndani ya bara la Africa ili basi Africa ipeleke mwangwi kwenye dunia yote. Tunao wageni mbalimbali, mabibi na mabwana, lakini kwa namna maalum kabisa niombe kutambua uwepo wa mgeni rasmi wetu ambaye ni naibu waziri wa nchi, tawala za mikoa na serikali za mitaa, kwa kifupi TAMISEMI, Mheshimiwa Joseph Kakunda. Pale alipo naomba apunge mkono tuweze kumtambua. Tumpokee kwa makofi ya kutosha. Ameambatana na Mheshimiwa Oscar Rwegasira Mukasa, mbunge wa Biharamulo na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya ukimwi. Naomba apunge mkono pale alipo, na Mama Mukasa aliye pembeni yake naye apunge mkono. Mwenzao aliyeambatana nao meza kuu atatambulishwa baadaye. Mimi nitafanya kazi ya kuwatambulisha hao, yeye atatambulishwa baadaye kwa sababu maalum, na mtamuona hapa mbele atazungumza. Lakini nisiache kuwashukuru sana wenyeji wetu ambao ni wadhamini wa tukio hili. Mdhamini ni mkubwa sana, basi mimi nitamchambua kutoka juu mpaka chini. Ni Wizara ya Maliasili na Utalii inayoongozwa na Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla, waziri. Lakini wizara hiyo imedhamini kwa kutumia idara ya makumbusho ya Taifa.
Lakini kwa niaba yake
Yupo mkuu wa kituo cha makumbusho kituo hiki, ndugu Achilles Mujunangoma Bufule.
shukuruni sana
Naomba kwa udhamini na kutuwezesha kuwa hapa na kutuandalia mazingira mazuri kiasi hiki. Umetuandalia mazingira mazuri sawa sawa kiasi kwamba utakapohitaji. Ratiba yetu leo itakuwa fupi. Tutasikiliza na saa fupi kutoka kwa watu wawili kwanza, tutakaribishwa, halafu baada ya hapo tutapokea na saa fupi kutoka kwa mlezi, tutapata na saa kutoka kwa mheshimiwa mgeni rasmi, mheshimiwa, ambazo zitagawanyika katika makundi matatu. Nitaendelea kuwatambulisha mmoja mmoja watakaokuwa wanazileta, na baada ya hayo mawasilisho kutakuwa na nafasi ya maswali na majibu, na baada ya maswali na majibu basi tutapiga picha za pamoja kwa ajili ya kumbukumbu, na tutapata nafasi sasa ya kufahamiana vizuri zaidi na kubadilishana mawasiliano. Baada ya makaribisho hayo, nimkaribishe moja kwa moja mkurugenzi mwenza wa TAIBA, Madam Gladness Ojo, Mrs. Karibu.
Ndugu wenzangu wa Tanzania, habari? Wakubwa shikamooni, wadogo mambo, karibuni sana. So our guest of honor, high table, karibuni, shikamooni. I would like to welcome you to the African World Business Associates. We are so honored to be here today. We are very grateful to the Tanzania National Museum for allowing us to host our first seminar in Africa right here in Dar es Salaam. I'm here today to introduce to you the team. I am Mrs. Gladness Ojo, a director of the African World Business Associates, along with my partner, Mr. Prince Katega II, and we also have our patron, Makofi anastahili. Asante. We also have our patron, Honorable Oscar Mukasa, who will be joining us very shortly. Oh, there you are. And we also have our Chief Executive Officer, Mrs. Helen Efemini.
And we have a number of representatives in Tanzania, including Mr. Bernard Mukasa, along with Mr. Joe Rugarabamo, right there. We also have our events team, as you can see, Miss Melanie Musoke in the pink top, our events manager. And we have the gentlemen and the ladies in the white t-shirts. So we've got Miss Felista Ntare right here. We also have Mr. Innocent. Is he here? You see him? Okay. We also have Mr. Festus right at the back. We've got Mr. Veda, and we've got Mr. Tino. So again, I would like to welcome you and really congratulate you for coming and joining us in witnessing this launch of the African World Business Associates in Tanzania. Kwa hiyo nawakaribisha sana na nawashukuru kuja kuungana na sisi katika uzinduzi wa the African World Business Associates. Asante.
Ambao umezinduliwa kwa mara ya kwanza Tanzania leo. Basi baada ya makaribisho hayo, moja kwa moja nimkaribishe mlezi wa mtandao huu Mheshimiwa Oscar Mukasa kwa ajili ya nasaha zake. Karibu tumlete kwa makofi.
Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Kakunda, naibu waziri TAMISEMI, Waheshimiwa CEO na mwenzake Gladness ambaye ni mkurugenzi, Mheshimiwa Katega Prince, Mheshimiwa, inabidi niseme tu mnisamee, Mheshimiwa mke wangu, asante sana. Jambo hili kubwa kwa Africa, lakini namshukuru Mungu kwa kuwatoa nyie kuwa machampion, mabingwa wa kushiriki kwenye tukio hili la kwanza. Nawaita mabingwa kwa sababu nyingi tu, nitasema moja. Mwachia nikamfuata, nikasema naomba tuende kwenye hoteli fulani tukae tuongee. Kwanza akanishangaa, nikamwambia please wewe twende. Tukaenda Coffee Tree. Tukaa. Nikamwambia na nimefurahi sana ulichosema, lakini kwa tabia yetu wa Tanzania hapa mkubali tujiseme na kuhakikishia nisikilize mimi kwa sababu ndio utakayekwenda naye mbali. Hao wengine wote wanasherehekea tu kadi, lakini hutawaona baada ya miezi mitatu. Na ndicho kinatokea leo. Muulize toka siku ile kwenye RC mkutano wa wadau wa maendeleo Kagera, kisha kutana na nani mwingine zaidi ya mimi? Hakuna. Hakuna. Hiyo ndio shida yetu Watanzania. Mara nyingi hatupendi kushiriki kwenye kutengeneza. Tunataka kushiriki vitu ambavyo vimesha tengenezwa. Na ndio maana nyinyi mliokuja leo nawapongeza, hawa ndio mabingwa. Na tutakwenda nao mbali. Kwa sababu lawama zako ukizitupa mpaka kwa hao waliopo, inakuwa ni kama yule padri kanisani alikuwa anagombeza watu, huwa Jumapili mnakuja kidogo, kumbe anaowagombeza ndio wapo. Wale ambao hawapo wala wasikii. Kwa hiyo hawa ndio mabingwa ndio wamekuja, na nina hakika tutakwenda mbali. Baada ya tukio la Bukoba nitakatakata, nikapata fursa ya kwenda Uingereza kama mbunge. Nikapata fursa ya kukutana na balozi wetu Uingereza. Nikapata fursa ya kukutana na Waafrika wa London, Manchester, Birmingham. Na unaona wana hamu sana ya kusikia viongozi wao kutoka huku wanasema nini. Yaani hamu wazi kabisa. Na leo nafurahi kukwambia Prince Katega, sijui kama una taarifa, kuna dada mmoja Mwingereza nikutana naye siku ile, nakumbuka siku tunamuaga balozi, tumeenda kutoa Katesco, tunaondoka, kuna dada mmoja aliingia mwishoni mweupe hivi, tunawasiliana na nafikiri labda economics zikatae, lakini zikikubali napeleka Biharamulo kwa sababu mimi mbunge wa Biharamulo. Unisamee mheshimiwa waziri. Kwa hiyo haya mambo yanawezekana, ndio ninachotaka kusema. Kwa mimi nisiseme mengi, niwapongeze sana. Nyinyi ndio mabingwa, ndio machampion wa hii shughuli. Na hakika waliosikia kwamba kuna wito huu na hawakuja ni wengi sana. Lakini nyinyi ambao mmekuja ndio yule mmoja Oscar ambaye siku ile Bukoba watu walishangilia, lakini yeye akaenda. Leo tumefika Hapo. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Jina langu ni Oscar Mukasa kama alivyosema, mbunge wa jimbo la Biharamulo Magharibi liko mkoa wa Kagera. Wengi mnafahamu mpakani na Ngara pale. Ni mlezi au niseme mwanachama wa umoja wa kuhakikisha tunakwenda mbele kwenye uwekezaji na fursa, kwa sababu ziko fursa huku ambazo wenzetu hawazijui, lakini ziko fursa kule ambazo na sisi hatuzijui. Kwa hiyo kwa chombo kama hiki tunapata fursa ya kubadilishana na kuhakikisha fursa zinatumika kwa manufaa yetu na manufaa ya Tanzania na dunia kwa ujumla. Asanteni sana na wakaribisha sana.
Asante sana Mheshimiwa Oscar kwa maneno yako mafupi, lakini kwa kweli yana shabaha. Yaani ni kama jiwe lililorushwa likaenda mbali, alafu watu wakajiuliza hapa katikati mbona palikuwa kimya, jiwe limetoka wapi? Nafikiri miaka michache ijayo tukirudia haya maneno mafupi tunaweza kuwa tunaona ambavyo yamekuwa jiwe la msingi la dude moja kubwa ambalo mimi naliona mbele. Tumesikia kutoka kwa huyu mlezi wa huu mtandao, lakini sasa umefika wakati wa kumsikiliza Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye atakuja kusema nasi na kuuzindua rasmi mtandao huu ambao lengo lake kama tulivyosikia ni kuiunganisha dunia Tanzania.
Hapa Tanzania.
Mheshimiwa sana Naibu Waziri Kakunda, karibu uzungumze na walioko hapa kwa niaba ya Watanzania wote na kutuzindulia mtandao wetu. Karibu.
Mbunge wa Biharamulo Bwana Prince Katega, mwana diaspora na mwanzilishi wa TAWBA kutoka Birmingham, Uingereza, Bibi Gladness Ojo, kiongozi mwanzilishi wa TAWBA kutoka London, Uingereza, Bibi Helen Efemini, afisa mtendaji mkuu wa TAWBA kutoka London, Uingereza, wawakilishi wa The African World Business Associates TAWBA kutoka Tanzania, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za mchana. Kabla sijahutubia, kwanza nionyeshe furaha ya mshangao kidogo kwa mambo mawili. Kwanza, Gladness na huyu Helen nimewaona hapa amekuja kuzungumza, na Helen katambulishwa, Gladness amezungumza. Wanaishi Uingereza, karibu muda wote wa maisha yao wanaishi Uingereza, lakini ukiangalia nguo walizovaa ni vitenge. Kwa hiyo kidogo mimi naonyesha furaha ya mshangao. Nitegemea wavae vivazi vile vya London London. Sana mimi. Pili, nishangae kidogo kwamba nitegemea Watanzania walioalikwa karibu wote wangekuja, na wengine ambao hawakualikwa pengine wangevutiwa wakaja. Lakini niwape comfort wenzangu waandaaji kwamba kila siku mwanzo ni mgumu. Ninaamini wale watakaosikia, inawezekana tutakapoandaa siku za baadaye, inawezekana wakawa wengi zaidi. Kuwashukuru sana waandaaji wa semina hii kunikaribisha kufungua semina na kuzindua taasisi hii muhimu sana ya The African World Business Associates nchini Tanzania. Naishukuru pia Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Makumbusho ya Taifa, na leo hii Waziri Hamisi Kigwangalla amewasilisha hotuba yake bungeni. Kwa hiyo ungetegemea kwamba pengine mkurugenzi mhusika angekuwa hapa, lakini ilikuwa lazima awe Dodoma ambapo waziri anawasilisha hotuba yake ya bajeti. Kwa hiyo naamini tutakapofanya mkutano mwingine mara nyingine, inawezekana hata waziri mwenyewe Kigwangalla akawa mgeni rasmi. Nieleze pia furaha yangu kubwa kutokana na juhudi zenu za kuwaunganisha Watanzania na Waafrika wengine pamoja na Watanzania wanaoishi nchi za nje na wasio Watanzania kushirikiana kuleta maendeleo ya nchi zetu.
Niko tayari mimi binafsi kujiunga na nyinyi kama mwanachama, kwa sababu jukumu hili ni kubwa na ni la kitaifa. Mimi niko tayari, mkiniruhusu hata leo naweza nikajiunga na nyinyi kuleta matokeo chanya duniani. Doing business in Africa, making a global impact. Nimefahamishwa kuwa sio mara ya kwanza kufanya kusanyiko kama hili kwa ajili ya kuangalia namna ya kuunganisha wanadiaspora na wafanyabiashara pamoja na taasisi za Tanzania na maendeleo ya nchi yetu. Mikutano ya awali mlifanyia Uingereza, Prince Kateli. Yes. Na hii ni mara ya kwanza kufanya mkutano kama huu hapa Tanzania. Uamuzi wenu wa kufanya semina hii hapa Tanzania unastahili pongezi kwa kuwa walengo wenu hasa ni Watanzania ambao mnataka kuwaunganisha na wenye mitaji walioko nje ili kuchochea maendeleo ya nchi yetu. Sasa watu wengine wangekuja hapa wangesema kuna kina mzee mengi hawapo, matajiri wa Tanzania. Lakini mimi nasema nyinyi mliokuja hapa inawezekana ndio mkawa matajiri wa Tanzania baadaye. Wengi wenu hapa mnamiliki ardhi, hizo ardhi mkizitumia vizuri zinaweza kuwa ni sehemu ya uwekezaji. Kwa hiyo naomba msikilize kwa makini, tulieni kwa makini. Fursa mnazo nyingi, inawezekana nyinyi mko hapa leo, basi kesho nyinyi ndio mkawa matajiri wa Tanzania kwa kuunganishwa na matajiri wa nje. Watanzania mlioko nje ya nchi mnafahamu mahitaji ya nchi yetu na vile vile mnafahamu mapungufu yetu katika maeneo hasa hasa ya uwekezaji, hasa hasa katika kushawishi wawekezaji kutoka nje. Nyinyi mnaishi huko nje ya nchi, mko katika nafasi nzuri ya kuzungumzia, kuitangaza nchi yetu na kuonyesha wenye mitaji walioko huko fursa za uwekezaji ambazo ziko nchini Tanzania na kuwashawishi walete mitaji na ujuzi wao waungane na Watanzania katika kufanya biashara. Kuna kituo cha uwekezaji nchini, The Tanzania Investment Center TIC. Kuna wakala wa usajili na leseni za biashara BRELA. Kuna tume ya ushindani wa biashara na vyombo vyake vilivyoanzishwa chini ya sheria ya ushindani wa biashara nchini, yani ile The Fair Competition Act 2003, ambavyo ni Fair Competition Commission, tume ya ushindani, na Fair Competition Tribunal. Hivi vyote hivi vinafanya kazi kujaribu kuweka fursa nzuri za uwekezaji hapa Tanzania. Lakini huu ni upande wa sheria, kanuni, sera, taratibu. Lakini kulikuwa na vikwazo vingine vikubwa sana kwenye vya kimkakati na vya kiuchumi ambavyo tutavisema hivi karibuni. Serikali ya awamu ya tano imeanza kushughulikia vikwazo vya kimkakati na kiuchumi ambavyo vilikuwa miongoni mwa sababu kuu za hasara na manung'uniko kwa wawekezaji. Vikwazo hivyo ni mapungufu kwenye sekta za nishati, usafiri na usafirishaji. Kwa muda wa miaka takriban 8 iliyopita, hasa baada ya uvumbuzi wa kiasi kikubwa wa gesi huko Mtwara, Tanzania hadi sasa tumefanya uwekezaji ambao kwa viwango vyetu ni mkubwa, kusafirisha gesi kutoka Mnazi Bay na maeneo mengine huko Mtwara, ambayo inatumika sasa kuzalisha umeme katika mitambo yetu ya kuzalisha umeme ya Ubungo, na juzi utumiaji wa gesi hiyo majumbani na kwenye baadhi ya viwanda umezinduliwa na Mheshimiwa Waziri wa Nishati. Kwa hiyo kidogo hapo unaweza kuona kwamba tumeanza kufanya kazi. Wakati tunapojizatiti kimkakati kuhusu mradi mkubwa sana wa gesi LNG huko Mtwara, ambao uwekezaji wake unahitaji takriban dola bilioni 27, ambao kama nchi ni muhali kuwa nazo sasa. Jamani, tuna dola bilioni 27, shilingi trilioni zaidi ya 70. Kama bajeti yetu kwa mwaka mzima ni trilioni 32.5, hivi tutapata sasa hivi trilioni 70 tuweze kutekeleza mradi wa LNG. Sasa kwa sababu hatuna fedha hizo, ndio maana watu wengine watajiuliza, hivi kwa nini rais wa China alikuja hapa? Kwa nini rais wa Marekani alikuja hapa? Ni kwa sababu wao wenzetu wana uwezo wa kuwekeza. Kwa hiyo walikuwa wanadhani kwamba sasa nchi hii inaweza ikawapatia moja kwa moja mkataba wa Kwenye ule mradi mkubwa, kwa sababu wanajua Tanzania hawana uwezo. Lakini mnajua madhara yake kama tungewapa tu mradi ule wakawekeza, mnajua madhara yake. Sasa kwa sababu leo mkutano huu sio wa kujadili hayo, lakini napenda kuambia kwamba rasilimali ile iko salama na Watanzania wasio na wasiwasi wowote. Mlinzi wa mali ile Dr. John Pombe Joseph Magufuli yuko makini na kazi yake amefanya kwa makini. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameshafanya maamuzi makubwa kwa manufaa ya Watanzania walio wengi ya kujenga mradi mkubwa wa kufua umeme katika maporomoko ya Stiegler's huko katika mto Rufiji huko Kisaki mkoani Morogoro ambao utazalisha megawati 2100. Kwa hiyo kwa kuanzia tunaanza na Stiegler's Gorge. Na mradi huo ambao utagharimu zaidi ya dola bilioni 3 ni mradi wa kielelezo ambao utasaidia nchi yetu kujitosheleza kwa mahitaji ya umeme kwa wananchi pamoja na wawekezaji. Mradi ule ni mradi wa ukombozi kwa Tanzania katika sekta ya nishati. Ni mradi wa ukombozi kwa sababu hizi trilioni 7.5 ambazo zinahitajika kuwekeza kwenye mradi huo kama nchi tunazo. Kwa nini tumeshindwa kuwekeza kwa muda mrefu? Tulikuwa tunadhani kwamba hizo fedha hatunazo. Yaani ukimpelekea mtu ukamwambia sasa tunawekeza trilioni 7.5 mwaka 90, ukamwambia tuwekeze trilioni 5, kipindi kile zilikuwa nyingi sana, na kwa vipaumbele vya nchi ilikuwa ni kama vile haiwezekani. Lakini mwanamume ameingia Ikulu pale akasema hapana, huu tuna uwezo nao, hebu tuanze. Na ndio maana hata alipokuwa Iringa aliweza kusema mimi siongezi mishahara ya wafanyakazi, nataka kwanza miradi ya miundombinu ya ukombozi wa nchi. Tuendelee na mishahara hivi hivi, hata sisi mawaziri mishahara haujaongezeka, hivi hivi tuendelee kwa miaka miwili, moja miwili hivi, tuwekeze kwanza kwenye miradi mikubwa ya miundombinu ambayo ni ukombozi wa nchi. Hebu na ndugu zangu niwaambie, tangu nchi hii ipate uhuru mpaka leo hatujawahi kufika megawati 2000 za umeme, na uwekezaji wote kwenye miradi ya maji, miradi sio ya dharura ya Symbion sio ya nini, mpaka waziri mkuu akuwa wanajiuzuru, hatujawahi kufika megawati 2000. Leo mradi mmoja tu utatuletea megawati 2100. Sasa kama tuna megawati 1700 leo hii katika nchi ndo tunategemea hivi, tukiongeza megawati 2100 hatujaleta ukombozi wa kiuchumi katika nchi? Hivi ndugu zangu wa Tanzania, si mnafahamu kwamba miongoni mwa sababu za kuanguka kwa viwanda vya nguo ambavyo vilianzishwa na Mwalimu Nyerere na viwanda vingine vingi ambavyo vilianzishwa na Mwalimu Nyerere ni umeme, ni matatizo ya umeme. Na ndio maana mtaangalia kwamba mwaka 75 ndio mwaka ambao nchi tuliamua kwamba tuwe na viwanda ambavyo vitasaidia kupunguza uagizaji wa bidhaa nje, yani wanaita import substitution industries. Mwaka 75 chini ya ushauri wa marehemu Mzee Kigoha Malima tukaanzisha viwanda vingi tena kwa zones, zoni ya Mbeya, zoni ya Morogoro ya Pwani, zoni ya Mwanza, zoni ya viwanda vingi. Na kwa sababu Mwalimu Nyerere alijua viwanda vile vinategemea umeme ili kujiendesha vizuri zaidi, alifanya maamuzi ya kuanzisha Rubada mwaka 75 akiwa anafikiria kwamba mwaka 77 mradi wa kufua umeme wa Stiegler's utajengwa. Lakini ilianzishwa Rubada mwaka 75, badala ya kuingia kwenye kutekeleza mradi wa Stiegler's, tukaingia kwenye vita ya Uganda. Kwa hiyo tukapoteza mwelekeo, mradi ule haukutekelezwa. Na baadhi ya sehemu za siwezi kuitaja sana, lakini ilikuwa ni nchi moja, Tanganyika, Rwanda, ilikuwa Tanganyika, Rwanda, Urundi, ilikuwa ni nchi moja, ilikuwa inaitwa Afrika Mashariki kwa zamani. Kwa hiyo mradi ule una tangu ulivyoonekana kwamba ni ukombozi, una zaidi ya umri wa miaka 100. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, huyu bwana mkubwa Magufuli yeye ameamua kutekeleza huu mradi, na ndani ya miaka 3 au 4 mradi ule uwe umekamilika. Watanzania tuwe na umeme wa uhakika. Kwa hiyo wawekezaji popote walipo duniani watakuwa na umeme wa uhakika. Tunawakaribisha wawekeze sasa kwenye miradi mikubwa, kiwanda kikubwa kinachoajiri watu zaidi ya 10,000, watu 15,000, watu 20,000 wanakaribishwa na kuwekeza. Hapa tumejaribiwa kidogo tu, Dangote amefungua kiwanda kule Mtwara, umeme shida, mpaka anazalisha mwenyewe umeme mwingine pale karibu mega 3 anazalisha mwenyewe pale kwenye kiwanda. Maji shida kumpa. Kwa hiyo ndugu zangu, fursa ni hizi. Tunapozungumza na wenzetu wa nje, nyinyi kama Watanzania mnapozungumza na wenzetu wa nje, ni jukumu lenu kuambia Tanzania tunazo rasilimali za kutosha. Sasa nyinyi tusaidieni namna ya kutransform hizi rasilimali ili zilete maendeleo kwa Watanzania. Ule mtazamo wa zamani kusema you know Tanzania is a poor country, ni vizuri tuwache. Tuzungumzie rasilimali tulizonazo na tuzungumzie partnerships ambazo tunaweza kuzipata na wenzetu wa nje, namna ya kutap rasilimali tulizonazo zilete maendeleo. Sasa kama tunawekeza kwenye umeme, tunawekeza kwenye miundombinu, that is a very good starting point ya mazungumzo yetu tunapozungumza na wenzetu wa nje. Maamuzi mengine ya Mheshimiwa Rais ya kujenga reli ya kati kwa viwango vya kimataifa, Standard Gauge Railway, ni hatua muhimu sana itakosaidia kupunguza kwa kiasi kikubwa gharama za usafiri na usafirishaji wa watu na mizigo na kuziwezesha barabara zetu za lami ambazo kwa sasa zinabeba mzigo mkubwa na zimekuwa zikiharibika kwa haraka ziweze kudumu kwa muda mrefu. Kwa sasa serikali inakamilisha kazi ya kuiunganisha mikoa ya Kigoma, Tabora, Katavi na Rukwa kwenye mtandao wa barabara za lami zinazounganisha mkoa kwa mkoa, na imeanzisha mamlaka ya ujenzi wa barabara vijijini na mijini TARURA ili isimamie ujenzi wa barabara zilizokuwa chini ya halmashauri kuhakikisha zinakuwa na ubora unaokubalika na hivyo kurahisisha usafiri na usafirishaji. Wawekezaji wanahitaji sana urahisi wa usafiri na usafirishaji. Kama mtu anatengeneza bidhaa, Mheshimiwa Mkasa amesema ataanzisha kiwanda kule Biharamulo, lakini bidhaa zitakazotengenezwa kule zinahitaji kusafiri, tena zisafiri kwa bei rahisi, kwa gharama rahisi, kwa gharama nafuu, ili mwenye kiwanda aweze kupata faida. Kwa hiyo kuna component ya gharama za uzalishaji, cost of production. Hapa Africa au Tanzania tuko vizuri, tuna comparative advantage kwenye cost of production, ukiacha material ambayo wataagiza kutoka nje, lakini kwa material yanapatikana hapa hapa Tanzania na nguvu kazi iliyopo, tuna comparative advantage. Ingawa tunamwambia profesa mara kwa mara, Profesa Ndalichako, waziri wa elimu, tunamwambia you have a task to do. Lazima uzalishe watu wengi ambao watakuwa ni wataalamu katika michakato ya uzalishaji, processing and manufacturing. Tunataka watu kama hao wengi wazalishwe kwenye vyuo vya ufundi ili kusudi waje kutumika kwenye viwanda. Kama hazalishi watu wengi, baada ya muda mfupi itakuwa tatizo kubwa, maana itabidi tuagize watu kutoka Rwanda, tuagize watu kutoka Kenya, tuagize watu kutoka Uganda ili kusudi waje kufanya kazi kwenye viwanda vyetu, kwa sababu viwanda vyetu vinahitaji vile skills. So investment kwenye skills development nayo ni muhimu sana kama nchi. Kwa hiyo tumezungumza, nilikuwa nazungumza katika mkoa mmoja nilitembelea, unapokuwa na mradi wa railway standard gauge, na hii ni improvement ya reli iliyojengwa na Mjerumani ikakamilika mwaka 1913, leo hii 2018 unaijenga upya ni zaidi ya miaka 100. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya watu wanasema nani anataka safiri kwenye behewa la treni. Swala sio kusafiri kwenye behewa la treni, hiyo ni faida ndogo sana. Faida kubwa iko kwenye mizigo. Faida kubwa iko kwenye mizigo. Na mimi nitawapa mfano mmoja tu wa mzigo wa mafuta. Kuna mafuta ambayo yatahitajika kwenye viwanda, kuna mafuta yatahitajika kwenye kwenye kuendesha mitambo mbalimbali. Kuna mafuta yanahitajika kuzalisha maji na mambo kama hayo. Haya mafuta petroli na diesel yanaposafirishwa kwenye malori ndio mnalipa shilingi 2300 leo kwa lita moja, au vipi? Kweli si kweli? Yakisafirishwa mafuta hayo hayo kwa treni kama itakavyojengwa hiyo standard gauge, mafuta hayo hayo mtanunua kwa shilingi 1000 kwa lita. Hivi hamuoni kwamba uchumi utakuwa umebadilika sana hapo? Mchango wa mradi ule kwenye uchumi wa Tanzania utakuwa mkubwa sana, ikiwa pamoja na kushusha gharama za maisha na kurahisisha uwekezaji katika mitaji mbalimbali. Kwa hiyo ndugu zangu, programu nyingi zinazosimamiwa na serikali ya awamu ya tano zinalenga kuweka urahisi wa kuvutia wawekezaji kwenye miradi mbalimbali itakayokuwa na manufaa makubwa kwa nchi yetu, ikiwemo uwekezaji kwenye sekta ya viwanda ambayo ndio mtambo mkubwa wa kuzalisha ajira. Hakuna mtambo mkubwa mwingine wa kuzalisha ajira zaidi ya sekta ya viwanda. Watanzania ambao mnaishi nje ya nchi, isaidieni serikali kueleza haya kwa ufasaha ili wenzetu wenye mitaji waelewe. Daraja hili mnalolianzisha kupitia semina hii ni daraja muhimu sana. Utaalamu ulio katika nchi zilizoendelea kiviwanda tunauhitaji sana katika kutekeleza azma hiyo. Bila shaka nyinyi mlioko huko nje mna nafasi kubwa zaidi ya kutoa ushawishi kwa karibu zaidi kuliko wananchi walioko hapa ambao mawasiliano yao na wawekezaji watarajiwa ni magumu. Ninaamini dhamira ya nchi yetu ya kujenga na kuendeleza viwanda mtaichangia sana kwa mijadala mnayofanya hapa nchini na nje ya nchi. Nyinyi mliohudhuria hapa leo ni sehemu ya hilo daraja. Hapa kuna wenzetu wanatoka Uingereza. Kwa hiyo inatakiwa sasa sisi tujenge mawasiliano ya karibu sana na hawa wenzetu walio Uingereza. Na hii Business Club Tanzania Chapter ambayo ni sehemu ya TAWBA, ninaomba sana iwe mfano katika nchi za Africa, kwa sababu nimeambiwa kwamba hizi business club za TAWBA zitaanzishwa katika kila nchi ya Africa. Sasa kama zitaanzishwa katika kila nchi za Africa, sisi hapa Tanzania kwa sababu ndio tutakuwa kwanza kwanza, basi naomba tuonyeshe mfano. Kwanza mliohudhuria hapa leo nyinyi wote mwe wanachama ikiwezekana, halafu mwe mnahudhuria mikutano na mjenge bond ya mawasiliano na wenzetu ambao wanaishi huko nje. Nimeambiwa mmeshaanza kushawishi wawekezaji kuleta mitaji na mmeshaanza kuwaunganisha Watanzania, kuwaunganisha na wenye nia ya kuwekeza kutumia rasilimali hapa nchini. Hili daraja mnaolianzisha kati ya Watanzania na wawekezaji walioko nje linahitaji ufuatiliaji wa mara kwa mara ili kuliimarisha na kuingiza utaalamu wa kimipango, mikakati endelevu, teknolojia sahihi na uongozi bora wa vyombo vitakavyoanzishwa kuhakikisha tija iliyokusudiwa inafikiwa. Kwa kuwa wawekezaji watakaounganishwa na Watanzania kupitia kwenye taasisi yenu wanahitaji msaada wenu kuhakikisha usalama wa mitaji yao, naamini mmejipanga vizuri kusimamia miradi husika ili na wengine washawishike kuwekeza kwa faida ya pande zote. Hili ni muhimu sana. Hakuna mwekezaji anayekubali kuwekeza sehemu ambayo hana uhakika wa usalama wa mtaji wake. Sisi kama serikali tunaahidi, na hili nitalifikisha serikalini, kuhakikishia ulinzi wa mitaji ile ambayo mtaileta kupitia mfumo huu kwa nchi yetu. Na mimi nafurahi mmenikaribisha, sio tu nije niseme hapo niondoke, mmenikaribisha na mimi ni mwanachama. Mimi kama mtarajiwa mwanachama, nataka niwape ahadi. Kwanza, ili swala nalifikisha kwa waziri wangu wa nchi Mheshimiwa Selemani Jafo, ambaye nitamshawishi tuandike maelekezo rasmi kwa wakuu wote wa mikoa, ambao wakuu wa mikoa ndio wadhamini na wasimamizi wa ardhi yote nchini kwa niaba ya rais katika mikoa yao, ili nyinyi mtakapokuwa Kwenda kule na wawekezaji muweze kupokelewa vizuri na msaidiwe popote kwa vyovyote ambavyo mtakuwa mmependekeza. Na hiyo itahakikisha sio msaada tu wa kuharakisha uwekezaji, lakini hiyo itasaidia vile vile kupata usimamizi wa kiserikali ambao ni muhimu sana kwa ajili ya usalama wa mitaji ya uwekezaji. Baada ya kusema hayo mafupi, sasa natamka rasmi kuwa nimezindua taasisi ya The African World Business Associates Tanzania na kwamba semina hii sasa nimefungua rasmi. Nawatakia kila la heri na mafanikio. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tumsindikize kwa makofi mpaka atakapoketi. Tunaweza kukaa. Pamoja na mambo mengi ambayo umesema, kwanza tumefurahi kwamba wewe umekuwa mwanachama wa kwanza kujiunga kutokana na uzinduzi huu wa leo. Huu ni mfano mzuri, tunaamini utawahamasisha na mawaziri wenzako na watu wote serikalini, ili wanasema you need to lead by example. Kwa hiyo muonyeshe mfano wa kuiassociate Tanzania na dunia katika biashara. Lakini la pili katika uliyoyasema, kati ya mengi nataka kutaja matatu tu ya muhimu. Kwa kweli umetufungua, mimi binafsi umenifungua sana kuhusiana na ule uono, ndoto ya serikali yetu ya awamu ya 5 kwenye kutengeneza mazingira ya uwekezaji hapa. Miradi uliyojaribu kuisema sio mipya, sio kama nimesikia mara ya kwanza, lakini namna ya kuielewa na matokeo chanya yake kusudiwa, kwa kweli leo niseme kuna kufuli umelibandua kwenye ubongo wangu. Na la tatu ni hiyo ahadi ya kushirikiana na Mheshimiwa Waziri kuhakikisha serikali yenyewe inakuwa mwenyeji wetu sisi wa Tanzania huko mikoani na wilayani tutakapokuwa tunasema sasa tumeleta wawekezaji. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Basi ndugu washiriki, mabibi na mabwana, sasa tunakwenda kwenye ule wasaha wenyewe wa kusikiliza mawasilisho ambayo yameandaliwa na TAWBA. Tumesema leo tunazindua mtandao wa kuunganisha Africa na dunia katika biashara. Mojawapo ya viungo muhimu ni lugha. Haiwezekani tukaiunganisha Africa na dunia kwa kuacha lugha ya Africa, lugha za Africa, na kwa namna maalumu kwa Tanzania, lugha ya Tanzania. Ndio maana tunaendesha shughuli hii kwa Kiswahili. Lakini haiwezekani lugha hii peke yake ikatuunganisha na dunia wakati dunia pia ina lugha nyingine. Kwa hiyo katika uwasilishaji huu tutakuwa na lugha mbili. Uwasilishaji wa kwanza utafanywa kwa lugha ya Kiingereza. Halafu na naamini Watanzania sasa hivi tunakisikiliza Kiingereza vizuri tu, ingawaje kuna wakati tunahitaji kurefusha kidogo sikio, lakini litarefuka hapa hapa. Uwasilishaji wa pili utafanywa kwa lugha ya Kiswahili na utafanywa kwa vipengele A na B. Mwasilishaji wa pili kwanza atafanya majumuisho kwa ufupi ya ule uwasilishaji wa kwanza ambao utakuwa ulifanywa kwa Kiingereza, alafu atasogea mbele kidogo kufanya uwasilishaji wa eneo la pili, na hapo tutakwenda kwenye uwasilishaji wa tatu. Uwasilishaji wa kwanza utahusu tumesema tutafanya kwa Kiingereza, utahusu the approach. How do we go about this dream? Tunakwendaje kwenye ndoto hii ya kutengeneza huu mtandao, tukatoka hapa, tukawa tuko hapa Tanzania, tukawaleta walio kokote duniani wakaja hapa, sisi tukawa salama, wao wakawa salama kwenye uwekezaji. Tumesikia mgeni rasmi hapa anazungumzia habari ya mara kuna watu wengine sio waaminifu namna hiyo. The approach, how do we go about? Na uwasilishaji huu utafanywa na afisa mtendaji mkuu wa TAWBA, CEO Madam Helen Efemini. Karibu.
Yeah, before you take the mic, our CEO, the MC has said, of course, has told the to be members that you're going to speak in English, but I've asked I've asked my friend and my one of the Tanzania team.
Tanzania, habari. Please forgive me, but I'm going to have to speak in English. But I'm sure the next time we have an event, my Swahili will get better. I'd like to appreciate the attendance of our guest today, Honorable Mukasa and Honorable Kakunda, and all those others who have come here today. We appreciate. I'd like to give you a little bit of, sorry, yeah. I'd like to give you a little bit of background about me, because part of understanding about the African World Business Associates, you need to understand the people behind it. And we feel it's important that you know that so that you understand why we are here and what we also want to do. So please bear with me. I just want to give you a little snippet of my history. My name is Helen Efemini. I'm a Nigerian of origin, and I'm passionate about Africa. The opportunity to bring alive a vision for Africa came about when I met Mrs. Gladness Ojo. And I'm very proud to have come to Tanzania and being exposed to such a lovely country. Because I'm really passionate about Africa, I've been looking for some time about where I could